Abdalla Mambo, nimekuona ukimkata mama jicho kali sana. Una msimamo tofauti?
La, kuna kitu amegusa hapo kidogo nikaona kwamba nyele za kichwa zimesimama.
Nimejua tu, nimejua. Ehe.
Unajua, amesema jambo bora sana ya kwamba ikiwa wewe ni mwanamke kuna mambo zingine ufai kuanika wazi kama mtama ile imeanikwa kwa jua. Unajua, kwa kusema kweli, binti, mimi nakwambia kwamba wakati ambapo Mungu aliumba mke akaumba mme, aliwaumba kama binadamu na Mungu akasema kwamba mke atatoka kwao, mme naye vile vile ataacha watu wao, waungane wewe kitu kimoja. Yaani hii hesabu kwa Mungu ni moja. Kisha baadaye huyu Mungu akarudi akasema ya kwamba mwanamke mjanja, yani mwanamke mwerevu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Usiniulize ni aya gani, kwa sababu mimi sina utaalamu upande wa dini sana.
Babu yupo.
Unaona,
Mzee wa busara yupo hapa, atatuliza.
mwanamke mwerevu anabomoa nyumba yake kwa mikono miwili. Mwanamke anajenga kwa mikono wake miwili.
Mikono ehe.
Mwanamke mjinga, mpumbavu, Mungu hajakutusi, bali amesema mwanamke mpumbavu anabomoa kwa mikono yake miwili.
Mpumbavu.
Kwa nini Mungu akasema hivi? Mwanzo ndoa inaanza na watu wawili, mimi na mke wangu. Na wakati tumeoana, inafaa nijue kwamba wewe umekuja kufanya nini, nini haswa imekutoa kwenu ukaja kwetu, ili nafaa nijue kwa nini nakuoa. Wewe vile vile unafaa ujue na uniulize, tuulizane katika hali ya kutendeana ya kwamba mimi nimetoka kwetu nimekuja kwenu, ni nini haswa imenileta? Kwa nini nimekuja kwenu, nimeacha kwetu? Ujue ya kwamba mwanamke ameacha, ameasi. Mwanamke ni mtu wa kuasi, ameasi kwao, ameasi wazazi wake, ameasi mandugu zake, akaja wewe mtu ambaye hamuna ukoo na yeye, jamani, akakupenda kuliko hata baba yake, akakupenda kuliko wazazi wake.
Asi kwao.
Kwa hiyo amekuja kuishi na wewe, akaapa ya kwamba ni kifo itatutenganisha. Sasa kitu kama hicho inafaa ingie katika akili ya binadamu. Kwa nini naishi na huyu kiumbe ambacho mimi sina ukoo na yeye, mbona naishi na yeye? Sasa hapo mkishaelewana mkawa kitu kimoja, hapo mtakuwa mmepiga kumbo wale maadui ambaye ni marafiki na jamii. Wale ambao wanaharibu ndoa mwanzo wa kwanza ni mandugu, ni maafia, ni jamii ambao wamezaliwa pale. Kwa sababu gani? Kabla nikuoe, kwa mfano, mimi kama nilikuwa na ajira, nilikuwa nasaidia sana nyumbani kwetu, mimi natoa msaada na nini, yani pesa inatiririka tu, inabujijika kama maji.
Wasaidia.
Wakati nimekuoa ukija, mwanamke akiingia hivi pap, yeye huingia na serikali yake mpya. Na kiingia anaanza kusema kwamba tunataka kufanya miradi. Mwanamke anaona miaka 20 zinazokuja. Anasema kwamba mimi nitaleta watoto, watakula nini? Wewe hatutaishi hivi hivi vijana milele. Itafika wakati tutazoeka. Tutakuwa na nini ya kusema kwamba wakati tulikuwa vijana tulifanya hii na hii na hii. Sasa unaona sasa ile kutoa hela kutuma nyumbani inapungua.
Wapungua.
Kwa sababu gani? Sina hiyo uwezo tena ya kukidhi kule na huku. Sasa pale ndio unapata kwamba kama wewe ni mtu ambaye haujui, mkeo anaanza kuingiwa na chuki, fitna na kila kitu, anachambwa, anapigwa na nini. Kwa nini wanasema kwamba anakanyagia?
Hivi.
Sasa masuala kama hayo.
Nimesikia.